Na karibu ndugu msikilizaji katika masomo haya ambayo yanahusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa nikujuze kuhusiana na kasoro ambazo tunaweza tukapata kwenye maziwa ya ng'ombe, maziwa freshi ya ng'ombe. Hapa siongelei maziwa mgando, naongelea maziwa freshi ya ng'ombe. Kumbe maziwa freshi ya ng'ombe pia inayo kasoro, na hii kasoro inaweza ikampelekea mtu hata magonjwa kabisa na akapata tatizo kubwa, hasa wale wahanga wa kutumia maziwa kila siku, maziwa ya ng'ombe kwa kiasi kikubwa, wanaweza wakapata matatizo makubwa, pamoja na kwamba maziwa inayo faida kubwa sana katika miili yetu. Na najua wengi wetu tunatumia maziwa sana na tunayapenda, hasa maziwa fresh tunatumia kila siku. Wengine wanatumia lita 1, wengine glasi 5 kwa siku, lakini hii inaweza kuwa ni mbaya sana kwa afya yako. Hebu tuangalie kasoro hizi na tuwe makini. Kwanza kabisa, maziwa freshi ya ng'ombe inaweza ikapelekea magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu, hasa kwa wale ambao umri umeenda, kwa sababu umri unavyozidi kwenda, mara nyingi mfumo wa mmeng'enyo wa chakula inakuwa inashuka, ile peristalsis inakuwa iko chini sana, ule mtetemo, na hii inapelekea hata ufyonzaji wa lactose, yaani aina ya sukari ambayo inapatikana kwenye maziwa, kuwa shida kidogo kwa baadhi ya watu, na ukiongezea na protini iliyoko kwenye maziwa pamoja na lehemu, basi ufyonzaji inakuwa ni mgumu sana, na hatimaye tumbo linakuwa gumu, na pengine unaweza usipate choo vizuri kwa sababu pia inakosa kambalishe. Lakini pia unaweza ukapata tatizo la upungufu wa damu au hali maarufu kwa jina la anemia, kutokana na kwamba maziwa hukosa madini chuma kwa kiasi kikubwa, hivyo huweza kupelekea matatizo katika mfumo wa utumbo mdogo na kupelekea hemorrhages ambayo hutokana na damu kukosa madini chuma. Lakini pia huweza kupelekea magonjwa katika mishipa ya coronary, tunaita myocardial infarction, kwa sababu maziwa fresh inayo lehemu kwa kiasi kikubwa, hasa yale ambayo hayajachakachuliwa, yani hayajaongezwa maji, yakiwa ni mazito, basi inaweza ikatuzalishia lehemu kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana tumekuwa tukishauri watu wenye matatizo ya moyo wasipendelee sana kutumia maziwa fresh, kwa sababu wanaweza wakaongeza tatizo. Hivyo basi tunasema kwamba ni vizuri tukatumia maziwa kwa kiasi ambacho kinahitajika, usizidishe. Lakini pia maziwa fresh inaweza ikapelekea tatizo la mtoto wa jicho. Hii ni kuwepo wingu jeusi katika jicho. Hii inaweza ikatokana na galactose ambayo inapatikana katika maziwa, ambayo hii hutuama katika lens ya jicho sababu ya galactosemia. Je, ulikuwa unatambua hilo? Lakini pia maziwa huweza kutupelekea allergy ambayo ni kubwa kabisa. Kwa mfano wale ambao wana matatizo katika ngozi, mfano wale wenye tatizo la dermatitis au mwasho kwenye ngozi, wanapotumia maziwa fresh inaweza ikapelekea mwasho ikazidi zaidi na wakatokewa na majipu katika miili yao. Kwa hivyo ukishaona hali hiyo, basi ni vizuri ukapunguza matumizi ya maziwa fresh. Yaani allergy tunamaanisha mzio. Lakini maziwa fresh pia hubeba bakteria wengi pamoja na chemical nyingi sana ambazo kama tutatumia kanuni ya pasteurizations ambayo iligundulika na Dr. Louis Pasteur mnamo mwaka 1860, basi hatuwezi tukaondoa hizi chemicals pamoja na hawa bacteria. Yeye alisema kwamba ni vizuri tukapitisha maziwa kwenye moto angalau nyuzi joto 57, itatusaidia sana kupunguza hawa bakteria pamoja na chemicals ambazo zinapatikana kwenye maziwa fresh. Lakini pia maziwa inayo upungufu au ina kasoro ya upungufu wa madini fulani fulani pamoja na vitamin, mfano vitamini C. Vitamini C haipatikani kabisa katika maziwa fresh, lakini kumbuka vitamini C ni mojawapo ya vitamin ambayo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, hasa katika kuimarisha kinga za mwili. Lakini maziwa fresh inakosa pia madini chuma, yani iron, kwa kiasi kikubwa, na pia maziwa hayana kambalishe, yani hayana fibers. Na hapa ndipo tunapokumbuka msemo maarufu wa Dr. Denis Burkitt kutoka Uingereza mnamo mwaka 1970 katika bara la Afrika kuhusiana na mimea, akasema hivi: jamii za mimea itabaki kuwa jamii za mimea na jamii za nyama itabaki kuwa jamii za nyama. Jamii za mimea zinazo kambalishe za kujitosheleza na jamii ya nyama haina kambalishe ya kujitosheleza. Hivyo basi jamii ya mimea, yani Plant Kingdom wataendelea kuwa mnara katika ulimwengu wa lishe katika kupambana na magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu, na ndiyo maana makampuni mengi yanayozalisha food supplement, dawa mbalimbali za lishe duniani kwa kiasi kikubwa wanatumia mimea ukilinganisha na tiba lishe chache sana zinazotokana na nyama, ni chache sana. Hivyo dokta anatukumbusha umuhimu wa kambalishe. Maziwa freshi yanakosa kambalishe. Kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nilikuwa na kudokezea kasoro zinazopatikana katika maziwa fresh. Nafikiri umejifunza, lakini kwa matumizi mazuri ya maziwa fresh, angalau unaweza ukatumia glasi 6 kwa wiki hadi glasi 7, yaani kila baada ya siku moja unatumia maziwa glasi 2. Inaweza ikakusaidia sana kwa afya, lakini hakikisha yamepikwa, yamechemshwa vizuri, ndipo ukayatumia au ndipo ukayagandisha. Tukutane katika video nyingine. Asanteni na kwaherini.